Yesu, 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 tuko mbele zako Yesu, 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 tuko mbele zako. Imba Yesu, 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 tuko mbele zako. Yesu, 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 tuko mbele zako. Imba Yesu, Yesu, imba Yesu, Yesu, imba Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
yuko. Oh, ita Yesu,
Yesu, Yesu,
ita Yesu, ita Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
Yesu, tuko mbele zako.
Ita Yesu, ita Yesu,
Yesu, Yesu,
oh, ita Yesu, you.
Yesu, tuko mbele zako.
Oh, Yesu, oh Yesu, oh Yesu, tuko mbele zako. Watoto wako tumekusanyika, tunaleta haja zetu, tunaleta mateso yetu. Baba, tuko mbele zako. Ita Yesu, ye, ita Yesu, ye, ita Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
oh, ukombe. Oh, ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
Yesu, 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 tuko mbele zako.
Ita Yesu, ita Yesu,
Yesu, Yesu,
ita Yesu,
Yesu, tuko mbele zako.
Baba, tuko mbele zako. Ita Yesu, ita Yesu,
Yesu, Yesu,
ita Yesu,
Yesu, tuko mbele zako.
Baba, ita Yesu, ita Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
ita Yesu, Baba, Baba, oh, ita Yesu, Baba, ita Yesu,
Yesu, Yesu,
oh, ita Yesu,
Yesu, tuko mbele zako.
Baba, Baba, ita Yesu kwenye familia zetu,
Yesu, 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 tuko mbele zako.
kwenye maisha yetu, oh, tunakuita Baba, oh, tunakuita Baba, tunakuita, oh Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, tuko mbele zako.
Baba, oh Yahweh Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Baba, Baba,
Yesu, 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 tuko mbele zako.
Yesu. Hebu twende mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kile ambacho umekipata.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya familia pia. Mshukuru Mungu kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya namna hii, umezaliwa kwenye familia ya namna hiyo ambayo picha hiyo unaiona. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu umenifanya kwa namna ya pekee, umenifanya kwa namna ya ajabu. Mshukuru Mungu. Baba, tunakuja mbele zako e Bwana, tunasema asante kwa sababu ya neema na fadhili zako e Bwana ambazo umeziachilia juu ya maisha ya kwetu Bwana. Baba, tunasema asante kwa sababu ya neema hii, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako, tunasema asante kwa sababu ya uweza wako, tunasema asante kwa sababu ya ukuu wako. Yesu, asante kwa sababu ya mkono wako. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakuinua Bwana wa majeshi, tunakutukuza Mungu wa mianga, tunakutukuza Mungu wa miungu, tunakutukuza Mungu wa baba yetu Bwana, tunakutukuza Mungu unayetenda, unayefanya, tunakutukuza Mungu uliye hai, Yesu Kristo Bwana uliye hai, unayetenda na unayefanya zaidi ya zaidi Bwana. Asante kwa sababu uko mahali hapa, asante kwa sababu wewe umekusudia kufunua siri za kiungu Bwana. Asante kwa sababu umekusudia kufunua siri za familia zetu. Asante kwa sababu umekusudia kufunua maisha yetu kwa ujumla. Baba, tunasema asante kwa mkono wako Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako Yesu, asante kwa ajili ya ukuu wako Yesu, asante kwa sababu ya uweza wako Baba. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Mfalme, tunakuadhimisha Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana ninakutukuza, Bwana ninakuadhimisha, Bwana ninakuinua, kwa kuwa wewe ni mwema na mkono wako wadumu, kwa kuwa wewe ni mwema na uweza wako wadumu, kwa kuwa wewe ni mwema na nguvu zako zadumu Bwana wa majeshi, kwa kuwa wewe ni mwema na uweza wako wadhibitika Bwana kila itwayo leo Bwana. Asante kwa sababu ya mkono wako, asante kwa sababu ya uweza wako Yesu. Ni kweli nimezaliwa katika familia ya namna hii Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeruhusu nizaliwe katika familia ya namna hii Bwana, kwa sababu unalo kusudi Jehova, kwa sababu unalo kusudi Bwana wa majeshi, kwa sababu unalo kusudi mfalme wa wafalme. Baba, sijuti Bwana, nasema asante kwa sababu umenipa familia ya namna hii Jehova, umenipa ukoo wa namna hii Bwana. Asante kwa sababu ya mkono wako, asante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli wanaabudu miungu Yesu, nakushukuru kwa sababu yao Bwana, ninakushukuru kwa sababu nimezaliwa katika familia hiyo inawabudu miungu Jehova, kwa sababu umekusudia e Bwana kutoka kwenye maisha e Bwana, umekusudia Jehova kuhamishwa kwenye maisha, umekusudia Bwana ukombozi kwenye familia yetu Yesu. Asante kwa sababu ya neema yako na uweza wako Yesu, asante kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako. Ninakuazimisha, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, ninakuadhimisha kwa kuwa wewe ni mwema. Yesu, ninakuadhimisha kwa kuwa wewe ni mfalme. Yesu, ninakuadhimisha kwa kuwa mkono wako wadumu milele na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako na ukuu wako Jehova, ukaonekane tena wazi wazi, ukaonekane tena Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukuu wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakutukuza Bwana, ninakuazimisha kwa kuwa mkono wako wadumu milele na hata milele. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, unanijua vyema, mfalme wa wafalme. Yes. Hebu fatisha maneno haya, fatisha ukiri huu, fatisha ukiri huu. Sema, e Bwana Yesu, kwa damu yako na kwa uweza wako, niko mahali hapa katika chumba cha maombi, niko mahali hapa katika chumba cha maombi, niko mahali hapa katika madhabahu yako Yesu.
Ee Bwana, kwa damu
Ninaomba neema yako Yesu, ninaomba uweza wako Yesu, ninaomba ukuu wako Yesu, ninaomba uwepo wako Yesu, ninaomba Neema yako ya pekee kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya familia, kwenye ukoo wangu. Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba sasa, ninaomba sasa ule ukombozi uliokusudia juu ya mateso ya familia yangu, juu ya mateso ya familia yangu, juu ya mateso ya maisha yangu, ile hali ambayo inatesa familia, ile hali ambayo inatesa maisha yangu bila mimi kujua chanzo ni nini. Leo nimetambua ya kwamba chanzo ni mateso ya familia, ya kwamba chanzo ni baba zetu waliotutangulia. E Bwana Yesu, leo nimejua ya kwamba miungu inatenda kazi katika ulimwengu wa roho, hata kama wameikataa, hata kama tumeikataa. E Bwana Yesu, inategemea nguvu ya rohoni, inategemea nguvu ya rohoni ili siweze kufanya kazi, kama vile ambavyo Yesu ulikuja ukatenda kazi na ukaondoka. E Bwana, na sasa tunazidi kuona mkono wako, na sasa tunazidi kuona uwepo wako. Yesu, ninatambua vivyo hivyo ya kwamba miungu inaendelea kutenda kazi, ya kwamba mizimu inaendelea kutenda kazi, ya kwamba mizimu inayoabudiwa katika familia yangu inazidi kutenda kazi. E Bwana Yesu, ninaomba sasa uliyenisimamisha majira haya, uliyenisimamisha wakati huu, Bwana nipe neema, Bwana nipe neema, Bwana nipe neema, Bwana nipe neema katika jina la Yesu. Bwana nipe neema katika jina la Yesu. Bwana nipe neema kwa damu ya Yesu. Yesu nipe neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba nipe neema.
Baba nipe
Yesu nipe neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia uweza wako, achilia nguvu zako, achilia ukuu wako, achilia mamlaka yako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila mitego, ninaenda kinyume na kila kafara, naenda kinyume na kila sadaka zilizotolewa kwenye maisha yetu, zilizotolewa kwenye koo zetu, kafara zote ninaenda kinyume nazo kwa jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba walitoa kafara za ng'ombe, haijalishi ya kwamba walitoa kafara za wanyama wa namna yoyote, haijalishi ya kwamba walitoa kafara za mwanadamu, haijalishi ya kwamba walimwaga damu ya mtu aliye hai.
nyama yote
Yesu, ninaomba, naomba Bwana, muda na sahihi ambao umenipa kibali, muda na sahihi ambao umenipa kibali. Yesu, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako juu ya familia yangu. Yesu, achilia neema yako juu ya maisha yangu. Yesu, achilia neema yako juu ya familia yangu, achilia neema yangu, achilia neema yako juu ya uzao wangu, achilia neema yako Bwana, ikatembee kwenye kazi za mikono yangu, ikatembee kwenye biashara zangu, ikatembee kwenye familia, ikatembee kwenye mipango yote niliyo nayo. Yesu, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako. Hayo mateso yanayotesa ukoo wangu, hayo magonjwa ya kufanana yanayotesa ukoo wangu, hayo magonjwa ya kufanana yanayotesa familia yangu, Yesu, ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Ninayabatilisha, ninayabatilisha, ninatengua hayo maagano, hayo matamko, hayo maduizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninayatangua, ninayatangua, ninayatangua kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kwa jina la Yesu hayo maagano yaliyofanyika kuzimu, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Hayo maagano waliokubaliana huko kuzimu, ninayaharibu, ninayaharibu, ninayaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miungu iliyochukua nafasi ndani ya familia yangu, iliyochukua nafasi kwenye ukoo wangu, Iliyochukua nafasi juu ya ndugu zangu, ninaenda kinyume kwa jina la Yesu. Ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, ninaharibu sasa, kuanzia wa kwanza kwenye ukoo wangu, ninaenda kinyume na kila makubaliano na mateso ya familia juu ya huyo wa kwanza. Hata sasa, e Bwana, hata sasa, kuanzia kizazi cha kwanza hata kizazi cha sasa, ninaamuru Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo Musa aliteswa na roho ya hasira, Musa aliteswa na roho ya mauti wakati alikuwa hajui kwamba Lawi baba yao ambaye ni wa kizazi kingine alikuwa na ghadhabu, alikuwa na hasira. E Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Uvuvio uliokamata maisha yangu, uvuvio wa kipepo uliokamata maisha yangu kutoka kwa baba zangu, kutoka kwa wazee wangu walionitangulia, kutoka kwa bibi zangu walionitangulia. E Bwana Yesu, ninaomba sasa, ninaomba sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mkono wako wenye nguvu ukauachilie sasa, mkono wako wenye nguvu ukauachilie sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba sahihi, ninaomba sahihi, uweza wako sasa ukatembee, uweza wako sasa ukatembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ninaiachilia kwenye misingi ya maisha yangu, kwenye misingi ya uchumi wangu, kwenye misingi ya kazi yangu, kwenye misingi ya eneo langu, kwenye misingi ya hatua zangu, kwenye misingi ya familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila anayeteswa na magonjwa ya familia, kila anayeteswa na mateso ya familia, ninakataa, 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 ninaweka ukuta, ninazuia, ninazuia roho za miungu hazina nafasi ya kuingia kwenye malango yangu, ya kuingia kwenye malango yetu, kwa jina la Yesu. Roho za kutokuoa, roho za kutokuolewa kwenye familia yangu, roho za vita kwenye ukoo wangu, unapofika wakati wa kuoa na kuolewa, vita inayoinuka ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho za mafarakano zinazotokana na mateso ya familia ninazikataa kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za mapoza, roho za udhaifu zinazotokana na mateso ya familia ninazikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba mkono wako ukatembee nami, ukatembee nami, ukatembee nami katika jina la Yesu. Roho ya nyoka, roho ya nyoka iliyoabudiwa, roho ya miungu iliyoabudiwa, miungu ya ndama, miungu ya nyoka, miungu ya kila aina ya mnyama, miungu ya simba, ni miungu ya chatu, ninaamuru Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikaharibiwe sasa, ikaharibiwe sasa, ikaharibiwe sasa kwa jina la Yesu. Hembu haribu, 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 haribu hiyo miungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu Bwana, ninaharibu Bwana hiyo miungu iliyoabudiwa, ninaharibu Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu hiyo miungu, ninaharibu hiyo miungu, ninaharibu hiyo miungu. Haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye hatua zangu. Hiyo miungu iliyotesa familia yangu, hiyo miungu iliyotesa hatua zangu, hiyo miungu iliyoshikilia kazi zangu, hiyo miungu iliyoshikilia huduma yangu, hiyo miungu inayopambana na huduma yangu, hiyo miungu inayopambana Na karama. Hiyo miungu inayopambana na watoto, inayopambana na ndugu zangu, inayopambana na familia yangu, inayopambana na watoto wa kike na watoto wa kiume kwenye ukoo wetu, Bwana ninaharibu kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninatengua kwa jina la Yesu. Baba, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia nguvu zako. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, miili yetu iliyoungamanishwa kwenye roho za wafu, miili yetu iliyoungamanishwa kwenye miili ya wafu. E Bwana, hiyo miili ya wafu makaburini iliyooza, hata miili yetu inakufa Bwana, hata miili yetu inapata magonjwa, magonjwa ya kufisha, inapata magonjwa, magonjwa ya kufisha, inapata vidonda, vidonda ndugu, vidonda visivyopona. Kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa, damu ya Yesu ikatembee, damu ya Yesu ikatembee, damu ya Yesu ikatembee katika jina la Yesu. Ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatembee, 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 ikatembee. Ninalifuta jina langu, ninalifuta jina langu kwenye vibao, vibao vya kuzimu. Hebu futa jina, futa jina, futa jina lako kwenye vibao vya kuzimu, futa jina lako kwenye vibao vya miungu, futa jina lako kwenye vibao vya miungu ya kiukoo, futa majina yako, futa majina yako, futa majina yako kwa jina la Yesu. Ninafuta jina, ninafuta jina, ninafuta jina, ninafuta jina, mihuri yote, mihuri yote ninaifuta hiyo mihuri, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta sasa hiyo mihuri yote, ninafuta sasa hiyo mihuri yote, ninabatilisha hiyo mihuri yote kwa jina la Yesu. Ninabatilisha, ninabatilisha, ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninabatilisha sasa kwa damu ya Yesu, ninabatilisha sasa kwa damu ya Yesu, ninabatilisha sasa kwa jina la Yesu. Uweza wa kiungu ukapite sasa, uweza wa kiungu ukatembee sasa, uweza wa kiungu ukaonekane sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uweza wa kiungu ukajifunue, uweza wa kiungu ukaonekane katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako Bwana, mkono wako Bwana uachilie sasa, uachilie sasa, uachilie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona ngome zikianguka, naona ngome zikianguka, naona ngome zikianguka, ngome za familia yangu naona zikianguka, ngome za familia yangu naona zikianguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, naona kila matengenezo yakitembea sasa kwenye familia yangu, matengenezo ya kiungu yakitembea sasa kwenye familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyomiliki familia naona ikianguka, naona ikianguka, naona ikiachia hiyo miungu, naona ikitoweka, naona ikiachia familia, mapepo yaliyowekeza kwenye familia naona yakiondoka, naona yakiondoka, naona yakipigwa, naona yakipigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho, vita inaendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nateketeza kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea kwenye nguzo za familia, damu ya Yesu inatembea kwenye wazaliwa wa kwanza wote kwenye ukoo. Na achilia damu ya Yesu juu ya wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa mwisho kwenye ukoo. Hebu achilia damu ya Yesu juu ya wazaliwa wa kwanza kwenye ukoo na wazaliwa wa mwisho kwenye ukoo.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yesu, naachilia damu yako. Yesu, naachilia damu yako. Yesu, naachilia damu yako. Yesu, naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako. Damu yako itembee sasa, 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 katika jina la Yesu. Damu yako sasa ipite Jehova, ipite Jehova, ipite Jehova, ipite Bwana, ipite Bwana, ipite Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Jehova, damu yako Jehova, katika jina la Yesu. Damu yako sasa, katika jina la Yesu. Damu yako sasa, katika jina la Yesu. Damu yako ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye mifereji ya ukoo, kwenye mifereji ya ukoo, kwenye mifereji ya familia, kwenye mipaka iliyowekwa, hiyo mipaka iliyowekwa kwamba hatutavuka, hiyo mipaka ya kiuchumi iliyowekwa kwenye familia kwamba uchumi wetu hautavuka kiwango fulani, hiyo mipaka ninaibomoa, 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 ninaibomoa. Bomoa hiyo mipaka, bomoa hiyo mipaka, bomoa hiyo mipaka, bomoa hiyo mipaka. Usikae kimya, bomoa hiyo mipaka, bomoa mipaka, bomoa mipaka. Kuna mipaka imewekwa kwamba kiwango cha uchumi kitaishia kiwango fulani, uchumi wa familia utaishia kiwango fulani, uchumi wa ukoo utaishia kiwango fulani. Hiyo mipaka ya kiuchumi, hiyo mipaka ya kiuchumi, pasua, pasua, pasua. Nasema ni saa ya kutoka, ni saa ya kupenya.
Naipaswa yote
Ni saa ya kupenya, ni saa ya kupenya, ni saa ya kupenya kwenye hiyo mipaka, ni saa ya kupenya kwenye hiyo mipaka, ni saa ya kupenya kwenye hiyo mipaka, hiyo mipaka iliyowekwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
mipaka ya uchumi.
Na haribu, na haribu hiyo mipaka sahi, na haribu Bwana hiyo mipaka sahi, na iharibu sasa, na iharibu sasa, na iharibu sasa, na iharibu sasa kwa jina la Yesu. Na haribu, na haribu, na haribu, na haribu hiyo mipaka ya kimatokeo, hiyo mipaka ya kimaendeleo, hiyo mipaka na iharibu, na iharibu, na iharibu mipaka ya kihuduma, na iharibu mipaka ya kihuduma, na iharibu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mipaka ya uzao, mipaka ya uzao, mipaka ya uzao, na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Na haribu hiyo mipaka, na haribu hiyo mipaka, na haribu hiyo mipaka, na haribu hiyo mipaka, na haribu hiyo mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa damu ya Yesu,
Orabosata, orabosikarabas, radabosikara.
katika jina la Yesu.
Mipaka yote, mipaka yote, mipaka yote ikaondoke, mipaka yote ikaangamie, mipaka yote ikaondolewe, mipaka yote, mipaka yote. Hilo agano lililofanyika kusimamisha hiyo mipaka, hilo agano, haribu agano, haribu agano, haribu agano, agano lililofanyika kusimamisha hiyo mipaka, iliwe ni agano la fedha, liwe ni agano la kafara, liwe ni agano la sadaka. Haribu, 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 haribu hilo agano lililofanyika kusimamisha, hilo agano lililofanyika kusimamisha hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, ili familia iishie kiwango fulani, ili ukoo uishie kiwango fulani, kwa damu ya Yesu nasema inaanguka, nasema inaanguka, nasema inaanguka, hiyo mipaka inaanguka sasa, hilo Linaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya, damu ya Yesu ya agano jipya inaharibu, inaharibu, inaharibu. Damu ya Yesu inaharibu, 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 damu ya Yesu inaharibu, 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 inaharibu. Sasa hiyo damu ya Yesu inaharibu sahi, hiyo damu ya Yesu inaharibu sahi, hiyo damu ya Yesu inasambaratisha hiyo damu ya Yesu, ilo agano la damu lililowekwa kuzuia hatua zako, kuzuia nyayo zako, kuzuia miguu yako, kwa damu ya Yesu inaharibu, inaharibu kwa jina la Yesu, inaharibu sasa aliyekushikilia kwenye malango ya ndoto, kwa damu ya Yesu inaharibu sasa, inaharibu sasa, inaharibu sasa, inaharibu sasa kwa jina la Yesu ali hai.
Kwa jina la Yesu, viti vyote vya kukufa, viti vyote, viti vyote na jina la Yesu,
Urabose. Damu ya Yesu, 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 yes. Damu ya Yesu ikazidi kutembea, damu ya Yesu ikazidi kutembea, damu ya Yesu ikazidi kutembea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakuazimisha, ninakutukuza. Yesu, ninakuazimisha, ninakutukuza. Yesu, ninakuazimisha, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
kisha asili zote za familia, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Unaweza tu kwa imani kafumba macho yako kwa imani. Ruhusu uwepo wa Bwana upite sasa. Ruhusu Bwana aachilie majibu, aachilie majibu sahihi, aachilie majibu sahihi. Kwa imani tunaweza fumba macho yako kwa imani. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ruhusu nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ziko mahali hapa nguvu za Bwana, ziko mahali hapa nguvu za Bwana, ziko mahali hapa nguvu za Bwana. Tayari zimepita kwenye mipaka, ndio ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita hapo uliposimama. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita hapo ulipo sahi. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Unaondolewa kwenye huo mipaka, unaondolewa kwenye hicho kizuizi, unaondolewa kwenye huo mateso, unaondolewa kwa jina la Yesu. Mapepo ya namna yoyote yanaachia sasa, yanaachia sasa, yanaachia sasa, yanaachia sasa, yanaachia sasa, yanaachia sasa, yaliyoshikilia uchumi, yaliyoshikilia kazi zako, yaliyoshikilia hatua zako, mapepo yote yaliyoshikilia hatua zako, yaliyoshikilia maisha yako, yaliyoshikilia uwepo wako, yaliyoshikilia hatua zako, damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu Kristo, inapita sasa kwa jina la Yesu Kristo, inapita sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, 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 haya. Achia, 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 achia sahi kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, roho ya nyoka, kwa moto ulao, roho ya miungu, unapigwa kwa jina la Yesu, unapigwa kwa jina la Yesu, mnapigwa kwa jina la Yesu, mnapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Uwekezaji wote, uwekezaji wote, uwekezaji wote, uwekezaji wote, uwekezaji wote, uwekezaji wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Unaachia, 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 unaachia kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Roho za magonjwa, roho za mauti zinaachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo aliye hai, Damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, achilia uweza, achilia uweza, huisha Bwana, huisha Bwana mtumishi wako, huisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za vizuizi, kila mipaka iliyosimamishwa, iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho, ninaiamuru sasa iachie, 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 iachie hiyo mipaka, mateso ya familia, mateso ya ukoo, mateso ya ukoo, maagano ya familia, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa. Umeweka kipawa, umeweka huduma, Yesu ikachanue, Yesu ikachanue, Yesu ikachanue, ikachanue sasa, ikachanue sasa, ikachanue sasa. Vizuizi vyote ninaamuru sasa vikaachie, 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 vikaachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wako na nguvu zako Bwana zikatembee. Achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi, uvuvio wako Bwana ukapite ndani yake sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako zadumu milele na hata milele. Hebu mwazimishe Bwana kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Yesu, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu mkono wako ni wa pekee. Asante kwa sababu uweza wako ni wa pekee. Asante kwa sababu nguvu zako ni za tofauti, e Bwana. Asante kwa sababu mamlaka yako ni ya tofauti, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uisho wako na nguvu zako e Bwana zikazidi kuonekana na kujifunua wazi wazi. Mkono wako wenye nguvu ukazidi kuonekana na kujifunua wazi wazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa mkono wako wadumu Jehova. Ninajikabidhi na kabidhi na mtumishi wako e Bwana mahali hapa. Uwezo wako na nguvu zako zikatembee pamoja nao Jehova. Hata hao wanaosikia audio hii Jehova, hata hao wanaosikia huko waliko e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawawezeshe kusimama, ukawawezeshe kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuadhimisha, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema na siku zote za dumu milele na hata milele. Uweza wako wadumu milele na hata milele, na siku za dumu milele na hata milele. Uweza wako na majibu yako katika nyakati na siku Bwana wadumu milele na hata milele, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Mungu atubariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu zaidi. Tumefika mwisho wa maombi yetu. Kama Mungu akitupa neema, tutaendelea tena awamu nyingine. Tutaendelea kuangalia kitu kingine. Namba ya simu ni 0697163036, 0697163036. Kwa huduma, kwa maombi unakaribishwa na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen, amen.
Amina.